Kwa kweli namshukuru Mungu. Nafikiri kama wiki moja sijui mbili nilikuja hapa. Namshukuru Mungu aliyenikomboa. Nafikiri wiki ile la Jumapili nilivyotoka nikawa na amani, nikawa najisikia afadhali, mwili wote ulikuwa naumwa, nilikuwa naumwa sana mgongo. Namshukuru Mungu akanifungua mgongo nikawa niko salama. Nashukuru Mungu ndani ya siku zile zile mimi nina mume wangu tukawa tulitengana. Na hata mafarakano ya mimi na mume wangu mpaka leo nilikuwa sielewi ni shida nini. Kumbe shida kuna nguvu za giza zilikuwa zinanitembelea zikatufarakanisha na mume wangu. Mungu alivyo wa ajabu, ndani ya wiki lile nikashangaa mume wangu ananipigia simu. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, nilikuwa niko ibadani kule kule kwetu, ilikuwa Ijumaa, akanipigia simu. Kwanza akanitumia message. Alivyonitumia ile message akasema, bwana naomba unisamee. Nilikuwa naona kama vile wewe tumenikosea mambo magumu.
Anayesema nisamee
yeye mwenyewe huyo mume wangu amee kwa yote. Mimi nilijua tu kumbe ni shetani alikuwa anatufarakanisha. Kwa kweli jambo hilo lilibaki na mshangaa Mungu. Nilimshukuru sana. Kwa kweli nikashangaa Mungu ananionyesha vitu ambavyo hata sikuwahi kuviona. Na maisha yangu nikawa naona nakuwa ni yani nikawa naona vitu vya neema sana kwangu. Na bado naendelea kumshukuru Mungu. Kule nikawa nimelala. Nimeomba nimelala. Nilivyolala nikashangaa niko kuwahubiria watu neno la Mungu.
Wow! Sema wow!
Kwa kweli nikasema huyu Mungu kupitia vita vyote na majaribu yote, kwa sababu nilikuwa silali, nilikuwa naota ndoto mbaya, nilikuwa mimi nashinda saa zingine makaburini, nilikuwa naishi maisha magumu magumu magumu, natembea kwenye maisha ambayo nikasema Mungu asante kwa kuwa naona ameanza kunikomboa.
Yes.
Na amenikomboa, namshukuru Mungu.
Hallelujah.
Kwa kweli maisha niliyokuwa naishi kiubinadamu, mtu mwingine nikimsimulia ilikuwa ni ngumu. Kwanza mtu hawezi kuniamini. Ila mimi ambaye nilikuwa napitia yale maisha, kwa kweli ni maisha magumu.
Mpenzi msikilizaji, ninafurahia kwamba neno la Mungu ni uweza na nguvu katika maisha yetu. Bila shaka ninaamini ya kwamba umebarikiwa na mafundisho haya mazuri kabisa ambayo yanaenda kukuinua kutoka hatua moja ya maisha yako hadi hatua nyingine iliyo bora zaidi, na huenda umepokea uponyaji. Ningependa kusikia kutoka kwako. Kama wapenda kutuandikia au unahitaji maombi, na kama labda wapenda kutegemeza huduma hii ya NYU Mbeya City Church, wasiliana nasi kwa barua pepe richardiyanga@gmail.com. Na vile vile tunapatikanika katika mitandao yetu ya kijamii, TikTok Richard Iyanga, YouTube Richard Iyanga, Instagram Richard Iyanga, Facebook Mchungaji Richard Iyanga. Ama labda wapenda kutupigia simu, namba utakazotumia ni 0752 79 29 78, 0752 79 29 78. Namba hii ipo wazi kila siku kwa masaa 24. Mwenyezi Mungu awe nasi.